Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na risala ya pili katika rasail ambazo zimetangulizwa kabla al-usul al-thalatha, ثلاث مسائل يجب على المسلم تعلمها والعمل بها. Tulifikia الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. Na masala haya yajulikana kama alwalau walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisoma maelezo ya maneno al-Imam al-Mujaddid rahimahullah kama alivyoeleza al-Allama al-Fawzan. Leo biidhnillah ta'ala tutaiangalia dalili aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid na maelezo al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. قال رحمه الله تعالى: والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. نسأل الله يجعلنا منهم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر، هو كتي watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, huwakuti kuwa wanawapenda wanaompinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min, hao ameandika katika nyoyo zao iman na amewapa nguvu kwa roho kutoka kwake. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, na atawaingiza katika mabustani yapitao mito kati yake, humo watakaa milele. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala humo awe radhi na wao na wao wawe radhi naye. Ulaika hizbullah, hao ndio pote la Allah subhanahu wa ta'ala. Hizbullah, kundi la Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna hizballahi humul muflihun, hakika kundi la Allah ndilo lenye kufaulu. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: قوله تعالى لا تجد، هذا خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. Mazungumzo haya aelekezewa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuambiwa la tajidu, hutawakuta, ay la yaqa'u hadha wala yakunu mawjudan abadan, jambo kama hili haliwi wala halitapatikana abadan, an yakuna mu'minun billahi wa rasulihi yuhibbu al-kuffar, awe mwenye kumwamini Allah na mtume wake awapenda makafiri. Halipatikani hili, haliwezekani. Fa in ahabbahum fa innahu laysa bimu'minin walau kana yad'i dhalika. Muislamu akiwapenda makafiri, akawapenda kwa moyo wake, apenda dini yao, apenda kufuru walizokuwa nazo, basi huyu si mu'min hata akidai kuwa yeye ni mu'min. قال ابن القيم رحمه الله في الكافية الشافية، اللي كان كما نونية ابن القيم رحمه الله: أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له ما ذاك في إمكاني، وكذا تعادي جاهدا أحبابه، أين المحبة يا أخ الشيطان. Maneno mazuri sana. أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له ما ذاك في إمكاني, hivi wawapenda maadui wa kipenzi chako kisha wadai kuwa wampenda huyo unayesema ni kipenzi chako? Jambo hilo haliwezekani. Ukisoma katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala asema fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin, Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi makafiri. Wazi wazi hili amelitangaza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye hawapendi kufaru. Sasa huyu anayedai kuwa ampenda Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa awapenda maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao Allah ametangaza kuwa hawapendi, yeye upande wa pili awapenda. Ibn Qayyim asema atuhibbu a'daa alhabibi, hivi wewe wawapenda maadui wa kipenzi chako, watadai hubban lahu, kisha wadai wampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Madhaka fi imkani, jambo hilo haliwezekani, haliwi hilo. Wakadha tuadi jahidan ahbabahu, upande wa pili wajibidisha katika kuwafanyia uadui vipenzi wa Allah. Aina almahabbatu ya akha shaitani, mapenzi yako yako wapi ya ukweli ewe ndugu yake sheitani? Muongo, si mkweli katika madai yako. Fahadha la yumkinu abadan an yuhibba al-kuffar, haiwezekani abadan kwa mu'min muislamu kuwapenda kufar, haiwezekani. Yaqulu ana uhibbu Allah wa rasulahu liqawlihi ta'ala, kisha hapa sema mimi nampenda Allah na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kwa mu'min kumpenda kafiri huku yuwadai kuwa ampenda Allah na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, enyi mlioamini msiwachukulie maadui zangu na maadui zenu kuwa ni vipenzi vyenu. Tulquna ilayhim bil mawadda, mkawaekea mapenzi mkawapenda wakati wao ni maadui wangu na maadui wenu. Ila qawlihi qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'a, tuna mfano mzuri kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja na yeye. Si sahali. Sikiza Ibrahim na wale waliokuwa na yeye katika waumini walisemaje? Idh qalu liqaumihim, walipowaambia jamaa zao, inna buraa'u minkum, sisi tumejitenga na nyinyi, tuko mbali na nyinyi. Wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile mnavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda, wakatangaza uadui na chuki abadan mpaka mtakapomwamini Allah peke yake, msimshirikishe na chochote. Huyu ni Ibrahim alayhi salam. Hivi ndivyo alivyokuwa Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kisha leo utawasikia watu eti walingania watu katika dini mpya waita dini ya Ibrahim. Si Ibrahim huyu mtume wa Allah alayhi salam. Dini hiyo wameitunga wao, ambayo yakusanya Waislamu na Mayahudi na Manasara pamoja. Wasema hawa ni abna Ibrahim, watoto wa Ibrahim, ndio wanavodai kadhiban wazura. Si wasome hii aya kama ni kweli. Kwa Ibrahim aliwaambia jamaa zake, inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Hii ndio millata Ibrahim, alwala wal bara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. إبراهيم alimwahidi baba yake, saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea maghfira kwa Mola wangu. Akawa yumuombea baba yake. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu, alipobainikiwa kuwa baba yake ni adui wa Allah. Na hii baadhi ya ulama wakataja kuwa alikufa katika shirki na kufru. Tabarra'a minhu, Ibrahim akajitenga na akaachana naye, hakumuombea tena maghfira, sababu ashakufa katika kufru na shirki. Inna Ibrahima la'awahun halim. Hadhihi millatu Ibrahim, tabarra'a min abihi. Hii ndiyo mila ya Ibrahim, amejiweka mbali na kujitenga na baba yake mzazi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Aqraba an-nasi ilayhi lamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, baba yake ambaye yuko karibu zaidi naye ilipombainikia kuwa ni adui wa Allah akajitenga naye. ودلت الآية أيضا على أن محبة الكافر تتنافى مع الإيمان بالله واليوم الآخر. Na hii aya pia ni dalili ya kuwa kumpenda kafiri ni kinyume na kumwamini Allah na siku ya mwisho. Imma ma'a aslihi au ma'a kamalihi, ni moja katika mawili. Imma itaondoa asli ya iman, bimaana mtu akabakia sasa ni kafir, au ma'a kamalihi, au ikaondoka na ukamilifu wa iman, bimaana akawa bado ni Muislamu lakini Uislamu wake na imani yake na upungufu. Kwa kuna wakati kuwapenda makafiri ni kufru inayomtoa mtu katika Uislamu, na kuna wakati ni dhambi katika madhambi makubwa ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Asema Sheikh Al-Fauzan, lakin in kanat mahabbatuhum ma'aha ta'yidun limadhhabihim wa kufrihim, hii ndio inomtoa mtu katika Uislamu, fahadha khurujun min al-Islam.
Ikiwa kuwapenda kwao ndani yake mna kuwasaidia kuwanusuru katika madhehebu yao na kufru yao, wawasaidia sio katika kufru yao. Kama kwa mfano kuna vita baina ya waumin na kufara, akasimama katika safu ya kufar kutetea ukafiri na ushirikina, hata akadai Uislamu, atetea ule ukafiri ushinde, asikia vibaya Uislamu wakishinda, kama vile walivyokuwa nani wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha khurujun anil islam, huko ni kutoka katika Uislamu, wal iyadhu billah. Amma in kana mujarrad mahabba an ghairi munasaratin lahum, ama ikiwa ni mujarrad mahabba, hawapenda bila ya kuwanusuru wala kuipenda dini yao. Kwa mfano apendezewa yale maendeleo ya kidunia waliokuwa nayo, kama yule khatibu aliyepelekwa Amerika, akirudi hapa kama amerengwa, kama ameshikwa na wazimu. Hakadha allamatni Amrika, silsila ya khutba. Hivi ndivyo Amerika walivyonifundisha. Hivi kuna mtu hajui kama Amerika ni maadui wa Uislamu? Kama kuna mtu hajui labda hajielewi, lakini nasema hivi ndivyo walivyonifundisha. Tukusikize. Watu waekiwa pension, waekiwa senti, kumbe wewe senti tu ndo zilokuzuzua. Kisha hapo hapo haja kuzungumza, sisi tumekaa katika ardhi hata hatujui kama ina mafuta, mpaka kuja wao wakatuambia kuna mafuta. Kuna mafuta, hakuna mafuta, si watu waishi. Hayo mafuta yaangalieni yameleta kheri gani katika nchi za Kiislamu kubwa hiyo. Yemen kulipopatikana mafuta tu balaa zote mpaka leo haziishi. Kwa nini kuna gasi na mafuta? Si afadhali wangebakia na ngamia zao na mbuzi zao na watu walima kule, kheri kuliko hiyo balaa iliyopata. Sema wao ndio walikuja wakaona mafuta chini, nyinyi munkaa pale na mbuzi zenu mwala mofa. Kheri. Kwani atakula mofa miaka mingapi? Alhasil, maneno kama haya yaonyesha kuwa huyu amependezewa na ile dunia waliokuwa nao makafiri. Hii ni katika kabair dhunub. Sio kuwa yopenda ukafiri, apenda yale maendeleo ya kidunia, watu wanaendelea wale na nini. Hii ni katika kabair dhunub. Sasa watu watangaziwa madhambi makubwa kwenye mimbari ya Ijumaa, na watu wankaa chini wasikiliza kisa kitu. Watu wa Mombasa, akija mtu yoyote akizungumza, tena akiwa na kizungu kizungu hivi kidogo tu, hawataki kubakishwa nyuma. Jiona waweza katika shingo kwa kuitikia ndio, tudanganye ndio. Jamaa wankaa tusikilize, wakisikitika watikisa kichwa hivi, baba, mwajua mwambiwa nini? Maneno yaliyozungumzwa pale yana msingi gani katika dini ya Allah? Ni makubali tu. Au aje mtu akuchekesha, aje mtu akuchekesha watu, basi atazungushwa misikiti yote, hata kama mpotofu kiasi gani, si muhimu. Comedian aje msikitini, jamaa wakae wacheke tu kwako kwako, waliona klipu zake iwachekesha wakamwita, basi awekwe achekeshe watu. Hiyo ndio Mombasa baba. Lakini da'wa ya sunna, wale wachocho wale, keti usome baba, kazana, tafuta elimu. Si wale nini, wale wanaume wamesimama katika sunna, hawajali yoyote atakayesema. Hapa hakuna kujipendekeza. Si hivi. Hii ndiyo sunna, hii bid'a. Hii bid'a ukiifanya tutakutandika. Hii sunna ukiifanya tuko na wewe. Hii tauhid, hii shirk. Hii shirki ukiifuata hatukuachi. Hii tauhid ukiifuata alhamdulillah, jazakallahu khairan. Hawataki mtu wa hivyo. Wao wataka wale wanaowadanganya. Mtu akwambia hapa, na watu wamekaa tabari ya wana. Hakadha alamatni Amerika, yasifiwa nchi ya kafiri na makafiri wasifiwa. Unsikia vyombo hivyo, wasifiwa kufaru ndani ya misikiti. Fahadha yu'tabaru munqisan liliman wa fisqan wa mud'ifan liliman. Hili jambo lachukuliwa kuwa ni pungufu mkubwa wa imani, mkubwa sana.
Hata ukaendelea vipi katika dunia ikiwa wewe ni kafir, kuna faida gani tena? Kuna kipi ulicho nacho? Yani jambo la ajabu sana, mtu akasahau kile ambacho ni muhimu katika maisha ya mtu, akaghurika na jambo la kidunia. Kwa hata mtu akaendelea vipi katika maisha yake ya kidunia, ikiwa hana imani, haimfai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila inna hadhihi al-aya nazalat fi Abi Ubaidata Amir ibn al-Jarrah radiyallahu ta'ala anhu lamma qatala abahu yawm Badr. Abu Ubaida katika vita vya Badr alikuwa akipigana sana. Abu Ubaida alikuwa katika mashujaa wa masahaba. Huyu sahaba alikuwa amekonda, mrefu mrefu, mpole sana, akizungumza mlaini, lakini alikuwa akiingia katika vita simba, hakuna mfano wake, radhiallahu anhu arda. Akawa kila anayekuja katika Makuraish akata kichwa, anayekuja mbele yake ammaliza, mpaka Makuraish wakawa wamkimbia. Lakini kuna mtu mmoja hamwachi, amfuata, na ushujaa aliokuwa nao Abu Ubaida yomkimbia kinyume na wale wengine. Akajaribu kumkimbia huku, amkimbia kule, amkimbia huku, mpaka mwisho akamweka mahali hana pa kwenda, na hawezi kupigana na mtu yoyote isipokuwa ni yeye yuko mbele yake, ya imma ni kuue ama uniue. Akanyanyua upanga akamkata kichwa babake mzazi, babake aliyemzaa akamkata kichwa kwenye vita vya Badr. Hili jambo likamtia huzuni sana, yani baada ya vita likawa lamtia huzuni sana, nimemkata kichwa babangu mzazi. Na watu wakawa wamfuata, mwa babako kwenye vita. Abu Ubaida babake alikuwa katika safu ya kufar, lianna abahu kana ala al-kufr wa kana yuridu an yaqtula ibnahu Aba Ubaida, babake ataka kumuua mtoto wake katika vile vita. Faqatalahu Abu Ubaida radhiyallahu anhu li'annahu aduwwu Allah wa lam yamna'hu annahu abuhu, sababu huyu ni adui wa Allah, aliona ile kufur mbele yake na shirki, si mambo ya baba. Huyu amemkufuru Allah, asimama katika safu ya washirikina, ampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa ni baba yake, lam yamna'hu dhalika min qatlihi, halikumzuia hilo kumuua. Ghadaban lillahi subhanahu wa ta'ala, kasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akateremsha hii aya kumuunga mkono nani? Abu Ubaida radhiyallahu anhu wa arda. Usishangae kuwa yeye ndio aminu hadhihi al-umma. Walivyokuja watu wa Yemen kwa Mtume sallam, kama sikukosea wafdu Najran, wakamwambia ya Rasulullah, tupe mmoja katika wafuasi wako na masahaba aende akahukumu baina yetu, kuna mambo tumezozana na watu kule, waridhia hukumu yenu, wawaamini nyinyi kuwa hamwezi kufanya dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nendeni, njooni baadaye, nitawapa mmoja katika masahaba wangu. Kisha kamsifu alqawiyul amin, mwenye nguvu mwaminifu, nitawapa aende akahukumu baina yenu. Umar radhiallahu anhu arda asema siku hiyo nilitamani uongozi kwa sababu ya hizi sifa mbili alizotajiwa huyo mtu atakayetumwa. Umar asema salatu dhuhri tukakimbilia mapema kabisa, kila mmoja atarajia awe yeye ndio ataambiwa nenda. Mtume sallam alipotoa salamu akiangalia nyuma, apitisha macho kuanzia kulia kushoto. Umar asema tukaanza kujienua juu hivi, mimi bwana kama mbe niko hapa bwana, kila mmoja ajienua juu hivi aonekane au achukuliwe yeye. Akapitisha macho Mtume sana mpaka akamuona Abu Ubaida, akamwambia ya Aba Ubaida Amir bin Jarrah, nenda wewe.
Masahaba wakatamani kuwa mfano wake, pamoja na kuwa Umar Khattab na wengine Abubakar Siddiq ni wabora kuliko yeye, lakini katika hili akajishindia sifa ya kuwa yeye ndio aminu hadhihi al-umma. Mtume sallallahu alayhi wasallam aminu hadhihi al-umma radiyallahu anhu arda. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, futuhat za Sham takriban zote yeye pamoja na Khalid ibn al-Walid ndio alikuwa makomanda wa jeshi, mpaka ilipotokea taun ya Sham. Abu Ubaida alikufa na taun, alikufa na taun radiyallahu anhu wa arda. Qawluhu ta'ala أولئك أي الذين يبتعدون عن محبة ومودة من حاد الله ورسوله, wale wanaojiweka mbali na kuwapenda wale wanaowapiga vita na kwenda kinyume na Allah na mtume wake. Qawluhu ta'ala kataba fi qulubihim al-iman ay athbata Allah fi qulubihim wa rasakha Allah fi qulubihim al-iman. Hawa Allah ameithibitisha katika nyoyo zao na kuikitisha mizizi katika nyoyo zao iman. Qawluhu ta'ala wa ayyadahum bi ruhin minhu ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار. التأييد معناه التقوية وبنغوف. قواهم بروح منه، والروح لها عدة إطلاقات في القرآن. Akawapa nguvu na roho kutoka kwake. Sema na roho ikija katika Qur'an ina maana nyingi yani. Minha, miongoni mwa maana yake, الروح التي هي النفس التي بها الحياة, roho ambayo ndiyo nafsi, uhai wa mtu. Mtu anaishi ana roho. Wa minha alwahyu kama fi qawli ta'ala wakadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Wahi unatoka kwa Allah ni roho, kwa sababu ndio uhai wa nyoyo za watu. Wa minha Jibril alayhi salam annahu ruhul qudus والروح الأمين. Jibril alayhi salam aitwa الروح. قال تعالى قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. وقال تعالى نزل به الروح الأمين. الله كميت روح مؤمنف. ومنها ما في هذه الآية وهي القوة. Na kuna maana katika maana ya ruh, yani nguvu, nayo ndio inakusudiwa katika hii aya. فأيدهم بروح منه أي بقوة منه سبحانه وتعالى، قوة إيمان في الدنيا وفي الآخرة. Allah akawapa nguvu, nguvu kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, nguvu ya iman hapa duniani, wal akhirah, na kesho akhira. Wayudkhiluhum jannat, jam'u janna, wal jannatu fi lughati al bustan, summiya janna li'annahu mujtanin bil ashjar ay mustatir wa mustatar wa mughatta bil ashjar al multaffa. Janna imeitwa janna, asli ya neno janna ni bustani, katika lugha ni bustani, na imeitwa janna kwa sababu ya wingi wa miti iliyoko katika pepo mpaka kumefichika fichika kwa ile miti inavyokuwa mingi. لأن الجنة ظلال وأشجار وأنهار وقصور, kwa sababu ndani ya pepo ni vivuli, ni miti, ni mito, ni makasri yaliyoko ndani ya pepo ya Allah. Nasallallahu ja'alna min ahli aljanna. Wa a'laha wa saqfuha 'arshu ar-rahman subhanahu wa ta'ala, na juu sakafu yake ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sakafu yake ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ta'ala tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ay baqina fiha la yatahawwaluna anha, watabakia milele humu hawaondoki katika pepo ya Allah. Qala ta'ala la yabghuna anha hiwala, la yakhafuna min mautin wala yakhafuna min ahadin yukhrijuhum wa yatruduhum mithl ma fi dunya. Kule hawataogopa, hawataingiwa na hofu ya kuwa watafikiwa na mauti au kuogopa kuwa mtu aweza kuondoa, kuwafukuza kama ilivyo katika hii dunia. Amekaa lakini wakati wote aweza kufukuzwa. قد يكون الإنسان في الدنيا في قصور لكن لا يسلم من الموت فيخرج منها. Mtu aweza kuwa duniani katika makasri, ana jumba lakini hasalimiki, atatoka siku moja kifariki, ataondolewa.
Atapelekwa makaburini akazikwe. Wala yaslamu min al-a'da yatasallatuna alayhi wa yukhrijunahu, na mtu hajasalimika kuweza kupatikana maadui wakavamia wakamtoa. Al-insanu fi dunya daiman khaif, mtu katika hii dunia daima yuko katika hofu, hajui lipi litakalomfuata. Qawluhu ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie na wao wamridhie ndani ya pepo yake. Lamma aghdabu aqribaahum min al-kuffari wa'adawhum manahahum Allahu ar-ridha minhu subhanahu wa ta'ala jazaan lahum, kwa kuwa wao waliwachukia jamaa zao kwa ajili ya Allah, wakafanyiwa uadui hapa duniani, malipo yao Allah akawalipa kuwa yeye amewaridhia na wao wakamridhia Allah. Na si muhimu ukachukiwa na watu wote, lakini ukaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakuchukia watakao kuchukia, lakini maadamu Allah amekuridhia, si muhimu yoyote atakayekuchukia baada ya hapo, maadamu wewe una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Uwidhu biighdabihim liaqaribihim alkuffar, uwidhu biridha Allah subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu, wakapewa badala njema kwa kuwa waliwachukia jamaa zao kwa ajili ya Allah, kwa sababu ni kuffar. Allah akawaridhia na wao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ta'ala ulaika hizbullah ay jama'atullah, hao ndio kundi lake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-kuffar fahum hizbu shaitan, ama makafiri ni kundi la shaitan, kama qala Allah anhum ulaika hizbu shaitan ay jama'atu shaitan wa ansaru shaitan. Hawa ni jamaa zake shaitani, ni wanaomnusuru shaitan kuffar. Amma haulai fahum ansaru rabbi, ama wale wengine ni wenye kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo kundi lake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Sheikh Al-Fawzan akasema kumalizia, inshallah kesho tutazungumzia hayo. فهذه المسألة تتعلق بعداوة الكفار وعدم موالاتهم. هيا مسألة yafungamana na kuwafanyia uadui kufar na kutowapenda. وهي لا تقتضي أننا نقاطع الكفار في الأمور والمنافع الدنيوية. Lakini atakatufahamu kitu kimoja, hili halibebi maana ya kuwakata makafiri, bimaana tusinufaike na wao katika manufaa ya kidunia. La, haimaanishi hivyo. Bali yustathna min dhalika umurun, kuna mambo ambayo yajuzu kuamiliana nayo na makafiri, mambo ya kidunia, na wala hayatii dosari yoyote katika itikadi ya Muislamu, wala hayampelekei Muislamu kuwa na upungufu katika iman. Haya sheria imeruhusu kuamiliana na wao. Kwa hivyo insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutataja yale mambo ambayo sheria imeturuhusu sisi kuamiliana nao na kufaru, pamoja na kuwa tuwachukia ndani ya nyoyo zetu, lakini kuna maslah ambayo ya kidunia sheria imeturuhusu. Ni yapi? Insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia katika kikao kinachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.